Nafikiri umekuwa ukisikia story juu ya ujauzito wa Nandy kwamba bwana jamaa yetu ameshasababisha kitu, lakini pia kulikuwa story zingine mingi tu kwamba miongoni mwa kitu ambacho kinapelekea Billnass pamoja na Nandy kwenda kufunga harusi, lakini kuna story ukawa unazisikia kwamba wazazi hawajapendezewa, basi ni kutokana na hizi story za ujauzito. Sasa leo bwana Nenga ameona kumekuwa na maswali mengi sana kuhusiana na Nandy kuwa mjamzito, na Nandy ameizungumza pia kwamba jamani, kama ningekuwa mjamzito, kwani ujauzito ni kidonda mpaka nifiche kiasi hicho? Lakini kama upo si mtauona tu. Sasa juzi kati pia tuliona Nandy akiwa ana perform pale stejini, akiwa anapiga show yake moja hivi, alikuwa amevalia gauni lake moja matata ambalo mimi naweza nikasema nampongeza sana mwanamitindo ambaye alifanya kazi hii vizuri kabisa, kwa sababu mwisho wa siku liliweza kumkaa na liliweza kumfaa pia, ili mradi aweze kufanya show yake vizuri kabisa, na aliweza pia kuperform fresh kama ambavyo tuliona. Sasa kumekuwa na maswali mengi, kila mtu anatamani kufahamu kwamba hivi Nandy ni kweli kuna jambo hapo tumboni au wati? E bana, Billnass ametumia vizuri ukurasa wake wa Instagram pale kwa mara ya kwanza kwa usiku wa jana mapema kabisa akaweza kushare na sisi picha ambayo inaonyesha kichwa chake na tumbo likiwa ni la Nandy. Yaani iko hivi, ni kasana fulani kametumika pale, lakini kwa mtu ambaye una akili zako nzuri utaona tumbo ni la Nandy, lakini Nandy kafichwa kichwa nyuma, kichwa chake kwa nyuma, lakini mbele kuna kichwa cha Billnass. Sasa wajuzi wa mambo pia wanasema kwamba ukiona hivyo mpaka sasa hivi ujue kwamba huenda Nandy tayari kashajifungua. Lakini kitu kingine ambacho nimekuwa najiuliza kwamba juu ya hizi stori za hawa watu ambao wanadai kwamba mpaka picha inapostiwa basi huenda Nandy kashajifungua, ni kwa sababu tumeambiwa harusi ni hivi karibuni na tumeshatajiwa budget ni shilingi takriban milioni 600 za KTZA. Hii hapa ni kwa mujibu wa mzee wa kula michango na rambirambi, ni Mwijaku anamuitaga hivyo bwana, anamuita Steve Nyerere. Jana Mwijaku alisema sisi hatumtambui kwa upande wa kikeni. Bwana Mwijaku anasema yuko upande wa kikeni kwa Nandy, so hamtambui Steve Nyerere kwa sababu Steve huwa anakula sana michango. Lakini Steve pia alisema kwamba harusi kama msemaji ambaye alichaguliwa na Billnass kwenye harusi yao, yeye anasema hatari na nusu bwana. Steve yeye anasema harusi tayari wamepiga bajeti itagharimu shilingi takribani milioni 600 na kuendelea za Kitanzania. Hii harusi umeambiwa itafanywa siku tatu, ambapo itafanywa kama kwa watu wa kamati tu kama private, lakini pia itafanywa kitaifa kwa ajili ya mashabiki wa Nandy, lakini tatu itafanywa kimataifa zaidi nje, kwa sababu Nandy ana mashabiki zake nje huko. Kwa hiyo just imagine, na imekuwa kama ni mashindano mwaka huu. Sijui, tuombe Mungu hizi harusi zao ziweze kufika mahali ambapo tunatamani kuona wao wanafika, au vipi mtazamaji? Mimi nafikiri hili hapa ni jambo la msingi sana kama wao wataweza kufika mbali mbali tena na harusi zao, isije ikawa drama mingi kwenye harusi afu mambo haziendi. Na Kikristo pia si kitu kizuri watu kufunga harusi mkiwa ni wajawazito, though pia wengi huwa wanafanya hivyo kujisalimisha mapema, wanajua zile, lakini sio kitu kizuri kwa sababu mnathibitisha kuzini before hata ya harusi. Na kitu ambacho nakifahamu kwa Nandy pamoja na Billnass, sio siri kuhusiana na wao kuzini, kutokana na video imewahi kuvuja wakiwa chumbani wakifanya mambo yao. Kwa hiyo ukizungumzia swala la kuzini kwa wawili hawa ni kitu fulani tu ambacho kila mtu ana uhakika iko hivyo. Unajua kuna harusi watu wanaoana afu mnajiuliza, ni mnajioji kwamba inawezekana mwanamke akawa labda hajawahi kuingiliwa kimwili hivi, lakini kwa Billnass na Nandy sio story, yani hiyo everyone ana uhakika kwamba hawa wamekwisha kufanya hili tendo. Kwa hiyo hata mchungaji ambaye anafundisha anakwenda kufungisha ndoa hii anajua atatoa counseling ya aina gani na ushauri gani kwa wawili hawa, kwa sababu tayari wamekwisha kuonja ule utamu ambao, au vipi bwana? Kitu ambacho unaambiwa inabidi uoe mtu akiwa sealed. Sealed wenyewe kuwapata hivi ataka moyo sana bwana, inabidi upambane mpaka unapata hiyo sealed, lakini wengi wao tayari wamekwisha kufahamu aina tofauti tofauti za hizi hapa karoti bwana, au vipi vipi? Sema nini? Mimi na bless sana kwa Nandy pamoja na Billnass kwa kupongezi mingi pia kwao, kama nilivyoona kwenye page yao watu wanapongeza sana kwa kufanikiwa kumjaza mimba Nandy. Ni jambo la heri, unafahamu watoto wanatafutwa sana siku hizi, so congratulations to them. Wanasema usiuziwe mbuzi dukani ni watu ambao sasa hivi wanatamani ukioa uwe umezaa na mwanamke ama umempa ujauzito, kwa sababu dada zetu pia wamekuwa na michezo ya kujiingiza vitu vingi.
Sana kwenye mili yao, so nakuta mwanaume anapambana kinoma noma kulenga shabafu, vitu havikubali. Mimi naitwa Samba, hii hapa ni Hot Chamber. See you next time.